Hiyo ni njia. Anaitembea ameangalia juu, hawezi kuiona njia vizuri kwa sababu kanyanyua kichwa chake juu. Na kama huioni njia, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kule unapokwenda huwezi ukapaelewa vizuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema, inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min baini aydihim saddan, na tukafanya tukajalia mbele yao kizuizi, wa min khalfihim saddan, na nyuma yao kizuizi. Kama kuna kizuizi mbele na nyuma, faaghshaynahum, basi tukawafunika, fahum la yubsirun, kwa hivyo hawaoni. Huu ni mfano anaotumia Mwenyezi Mungu kuelezea wale wakanushaji. Sasa mfano huu una maana gani? Bila shaka maana inayokusudiwa sio sura kamili, taswira kamili ya mtu aliyefungwa minyororo, anakongwa katika koo lake, shingo yake, amenyanyua kichwa juu, mbele kuna kizuizi, nyuma kuna kizuizi, kisha haoni. Turudi kule nyuma tulipokuwa tunazungumza kuhusu ala siratin mustaqim, juu ya njia iliyonyooka, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawataka kupitia Muhammad wawe juu ya njia iliyonyooka. Lakini hali yao ikoje? Hali yao iko namna hiyo, kwa maana ya kwamba kuna utumwa unawaandama. Hii ni dhana muhimu sana kufahamika, kwa sababu hii ni ishara ya utumwa. Kufungwa minyororo katika hali kama ile ni utumwa. Kwa hivyo kutokufuata njia iliyonyooka ni utumwa, lakini kule kufuata njia iliyonyooka ni kuwa huru. Huu utumwa utakuwa ni kufuata mila, desturi, ada, mazoea, kama Waswahili wanavyosema mazoea ni utumwa, kwamba kutoka pale huwezi ukaacha yale uliokuwa ukiyafanya. Huu ni utumwa.